Watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa hapa. Hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mtazamaji popote pale ulipo, unatupata barabara. Jina langu ni Farahia Mille, tafadhali karibu ungana nami. Watu wawili wamefariki dunia na wengine 17 kujeruhiwa baada ya gari walilokuwa wakisafiria aina ya Costa kutokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro kuligonga lori kwa nyuma katika eneo la Oilcom 88 barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam mjini Morogoro. Kutoka Morogoro, Ida Mushi na taarifa zaidi.
ITV imefika eneo la ajali majira ya saa 11:30 alfajiri na kukuta Costa iliyohusika na ajali ikiwa imezibwa kwa kitu kinachodhaniwa kuwa ni tope eneo la namba, huku lori linalodaiwa kusababisha ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 10 alfajiri likiwa halipo eneo la tukio, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Fortunatus Musilimu akazungumzia chanzo cha ajali hiyo na kuwatahadharisha madereva.
Watu wawili wamefariki ambao ni Saidi Abdalla, dereva wa hii Toyota Coaster, pamoja na Ramadhani Muya. Huyu anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 28 mpaka miaka 30, na huyu alikuwa ni utingo katika hiyo gari aina ya Toyota Coaster. Katika mahojiano tuliyofanya na majeruhi wamethibitisha kwamba kuna kipindi dereva alikuwa analala usingizi, kwa hiyo alikuwa anahama kutoka upande mwingine kwenda upande mwingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea na operation kali barabarani.
Kwa hiyo majeruhi tuliowapokea hapa, tumepokea majeruhi 17, watatu wamelazwa, wawili wamefariki wakiwa wanapatiwa matibabu. Hawa 12 wametibiwa kawaida, kwa hiyo wameruhusiwa. Waliolazwa wawili ni mvunjiko na mmoja ni majeraha ya kawaida.
Manusura wa ajali hiyo waliokutwa hospitalini hapo, Ali Athmani, Juliana John na Msafiri Msafiri, waliodai kuanza safari ya Costa majira ya saa 7 usiku kutokea Mbezi jijini Dar es Salaam, wakazungumzia ajali hiyo.
Waliokuwa wamekaa mbele wamesema kwamba ilikuwa ni mwendo kasi, sababu si unajua ni ile usiku kwamba tulikuwa sasa mtu unataka kusinzia au ufanyaje. Mara nikashtuka nikasikia tu hey, ile kusikia kelele hivi, kuja kufumbua hivi macho tayari ile Costa ikawa imesha ivaa ile nani ile Fuso ambayo ilikuwa mbele. Kwa kweli kwa sasa hivi dereva na konda ndo tumepewa taarifa wamefariki, lakini wengine majeruhi wanaendelea vizuri, wako wodini.
Kutokea bwana ni yule jamaa mwendo wake ulikuwa resi sana, umeona, nakuja kupiga Fuso nyuma yake. Maana alikuwa anataka ile gari ile alikuwa anataka kuikwepa kwenye mkono wa kushoto ambao ni kwenye upande wa siti yake, lakini alishindwa kulingana na mwendo wake ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani dereva wetu wa Costa ndo alikuwa na makosa, alienda kuipiga Fuso kwa nyuma.
Kamanda Musilimu pia amezungumzia maendeleo ya majeruhi wa ajali ya basi la Ahmed na lori eneo la Melela Kibaoni wilayani Mvomero lililosababisha vifo kwa watu 23, ambapo amesema miili ya watu wote imetambuliwa na ndugu na majeruhi waliobaki hospitalini ni 8, huku waliopewa rufaa kwenda Muhimbili wakiwa 4. Kutoka katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Ida Mushi, ITV.